طيب، إذن معنى الإجمالي هي آية، وهي قوله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. لما نفى تعالى عمارة المساجد المعنوية بالعبادة على المشركين، yani Allah subhanahu wa ta'ala alivyokataa kuimarisha misikiti ya maanawia, bimaana bilibada, ya ibada ambayo kwamba Allah amekataa kwamba ushirikina hawafanyi hivyo kwenye aya iliyotangulia. Athbat fi hadhihi alaya, amethibitisha katika aya hii imarataha, kuimarisha bilibadati lilmuminin, kwa waumini, alladhina amanu biqulubihim, wale walioamini kwa mioyo yao, wa amalu bijawarihihim, na wakatenda kwa miili yao, wadawamu ala iqami sala, wakadumu katika kusimamisha sala, biarkaniha, kwa nguzo zake, wa wajibatiha, na mambo ya wajib, wa sunaniha, na sunna zake, wa a'tu zakata mustahiqiha, na wakatoa zaka wakawapa wanaostahiki, wa akhlasu lillahi alkhashya, na wakatakasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala uchamungu. Wa hiya almakhafatu walhaibatu, nayo ni almakhafa, ni kuogopa, almakhafa na nini na haiba. Munasabatu alayati lilbab, ay munasaba wa aya hii na mlango tulionao. Anna fiha wujuba ikhlasi alkhashya, ay ndani yake kuna uwajib wa kutakasa alkhashya, ay alkhawf, na hiba, ambayo allati hiya asasu alibadati lillahi wahda, ndiyo msingi wa ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ma yustafadu min alaya, miongoni mwa fawaida ya aya, wujubu ikhlasi alkhashya lillahi wahda, ay wajib kutakasa kumwogopa Allah peke yake. Jambo la pili, anna shirka la yanfa'u mahu amalun, kwamba shirki haitosaidia pamoja nayo amal. Yani wewe wafanya amal, nafanya ibada, na huku wewe wamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thalithan, anna imarata almasajidi, ay kuimarisha misikiti, inma takunu bitaa, huwa kwa kumtii Allah, wal amali salihi, na matendo mema, la bimujarradi albina, si kwa kujenga tu. Rabian, alhathu ala imarati almasajidi hissiyan wa ma'nawiya, twahimizwa kuijenga misikiti kwa kuijenga kwa muonekano na kadhalika maanawiyan, kuijenga ay kwa ibada, durus, mihadhara na mambo mbalimbali ambayo ni katika mambo yenye kuimarisha au kuonesha kuimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Sa'id radhiyallahu anhu marfu'an, na alipokea Abi Sa'id radhiyallahu anhu, na hii hadithi alipokea Abu Nuaim katika Hilya na al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, wa akhrajahu at-Tabarani kadhalika min hadithi Abdullah ibn Mas'ud an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Tayib, qala inna min dha'fi al-yaqini, ay miongoni mwa udhaifu wa yaqin, an turdhiya an-nasa bisakhati llah, yani kuwaridhisha watu kwa jambo ambalo lenye kumchukiza Mwenyezi Mungu au kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. An turdhiya an-nasa bisakhati llah, ay tu'thiru ridahum, wewe wataka kuwaridhisha wao ala ridha Allah, kwa jambo ambalo yani kuwaridhisha wao badala ya kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuwafanyia au kuwaitikia kitu ambacho Allah hapendi, lakini kwa kuwa wao wataridhia na lamkasirisha Mwenyezi Mungu. Wa antahmadahum, na kuwahimidi wao, kuwasifu na kuwashukuru, ala rizqillah, kwa rizqi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay ma wasala minhu ilayka ala aidihim, kile ulichokipata kupitia mikono yao, bi an tudhifahu ilayhim, yani ukinasibishe kwao, watansa almun'ima almutafaddil, na kusahau yule aliyekuneemeshea, aliyekupa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tadhummahum ala ma lam yu'tika Allah, na kuwataja kwa ubaya, ai pindi unapokuwa umetaka kitu kwao hawajakupa, famanauk dhamamtahum ala dhalik, ukawasema kwa ubaya, naam, kwa jambo ambalo Allah hajakuletea. Maana wale wote ni asbab.
Lakini mmiliki hasa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rizqa Allah la yajurruhu hirsu harisin wala yarudduhu karahiyatu karihin, hakika riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala la yajurruhu, hakuna mtu aweza kuivuta hirsu haris, uwe na pupa utakavyokuwa nalo kwa kutaka kitu fulani, ikiwa Allah hajakukadiria huwezi kukipata. Wala yarudduhu karahiyatu karih, wala hakuna awezaye kukirudisha, kukikataa kwa kuwa yeye amechukia, yani akunyime au akuzuilie neema, akuzuilie riziki, hakuna awezaye kuirudisha riziki ya Allah ambayo tayari ashaipitisha kwako, wala hakuna awezaye kukupa neema au riziki ya Allah ambayo Mwenyezi Mungu hajakuletea. Almaana alijmali lilhadith, maana ijmali ya hii hadithi, yubayinu sallallahu alayhi wasallam, aelezea Mtume fi hadha alhadithi alazim ma yanbaghi an yakuna alayhi almuslim, jambo ambalo latakiwa awe nalo Muislam, min quwwati thiqati billah, kuwa na thiqa ya nguvu kwa Allah, watawakkuli alayhi, na kumtegemea yeye, wa'tiqadi anna kulla shay'in, na kuitakidi kuamini ya kwamba kila kitu bitadbirihi wa mashiatihi, ay kinaenda kwa kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min dhalik al-asbab, na miongoni mwa hayo asbab, idha shaa Allahu rattaba alaiha nataijaha, Allah akitaka basi hupangia zile natija, zile asbabu zikapatikana, faaddat almatluba biha, ikatekeleza au yakapatikana yale ambayo mwanadamu ambayo alikuwa akiyataka. Wa in shaa manaaha, na Allah akitaka huzuia zile asbab, min adai nataijiha, wa kullu dhalika raji'un ila Allah, na yote yanarejea kwa Allah. Fahuwa almahmudu ala sarrai wadhara, ndiye anayehimidiwa kwa yale yenye kumfurahisha mwanadamu na yale yenye kumdhuru. Washiddati warrakha, na mazito na raha na utulivu. Wa hadha huwa kamalu lyaqin, na huku ndiko kukamilika yaqini. Wa amma man taallaqa qalbuhu binnas, ama yule ambaye moyo wake umefungamana na watu, wamala maa lasbabi, akalemea zile asbab, fa inna la shay'an min alkhairi, akipata chochote katika khairi, ala aidi nnasi madahahum, ay kupitia kwa mikono mwa watu anawasifu. Wa in lam yanal murada, lau jambo lake alitafuta hakulipata, dhammahum, wataja kwa ubaya, walamahum, huwa laumu. Fahadha qad dhaufa yaqinuhu, hiyu amekuwa amekosa yaqini. Wakhtalla tawakkuluhu ala Allah, na imekosekana kumtegemea kwake Mwenyezi, kumtegemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma khatama sallallahu alayhi wasallam alhaditha bima yuakkidu wa yuwadhihu ma qarrarahu fi awwalihi, kisha akamalizia hadithi kwa kutilia mkazo na kuelezea yale mambo ambayo qarrarahu fi awwalihi, yamekaririwa mwanzo, bi anna al-ataa wal man'a, kwamba kupeana na kukataa au kumnyima, yajriyani bi amri llah, yote haya huwa yanapatikana kwa amri Allah, wa hasabi hikmatihi, na kulingana na hikma yake. Wala yarjaani ila hirsi al-abdi, wala hayarudi kwa kuwa mwanadamu anapupa, anataka, au karahatihi, au hataki, anachukia. Munasabatu lhadithi lilbab anna fihi wujubu taalluqi lqalbi billah, wajib wa mwanadamu kufungamanisha moyo wake na Allah, fi jalbi naf'i, katika kumletea manfaa, wa daf'i dhurri, na kumwondolea madhara, wa khawfihi wa khashyatihi wahdah, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa adami liltifat, na kutogeuka, ila lkhalqi, kwa viumbe, bimadhin, kwa kuwasifu, au dhammin, kuwataja kwa ubaya, ala ma yahsulu min al-i'tai wal man'i, kutokamana na yale ambayo hupatikana imma kwa kupeana au kuzuia. Ma yustafadu min alhadithi, ay miongoni mwa fawaida ya hadith, wujubu tawakkuli ala Allah wa khashyatihi wa talabi rizqi minhu, wajib wa kumtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa moyo pamoja na kuchukua asbab na kumwogopa yeye na kutafuta riziki kutoka kwake. Ithbatu alqadai walqadar, jambo la pili kuthibitisha qada na qadar. Jambo la tatu adamu li'timadi ala alasbab, tusitegemee zile asbab.
Jambo la nne, taqdimi ridha Allah ala ridha almakhluqi, kutanguliza radhi za Allah juu ya radhi za viumbe. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, sema Aisha kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, annahu qala man iltamasa ridha Allahi bisakhati nnas radhiyallahu anhu, yoyote ambaye anayetafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchukia watu, bimaana yeye lolote analolifanya hata ikiwa watu hawataki, lakini maadama lamridhisha Allah afanya hilo, radhiyallahu anhu, Allah huridhi naye, wa ardha anhu nnas, na kadhalika Allah huwaridhia, waridhisha wakaridhia viumbe. Waman iltamasa ridha nnasi, lakini anayetaka radhi za watu, bisakhati llah, katika jambo ambalo Allah lamchukiza, sakhita Allahu alayhi, Allah humkasirikia, wa askhata alayhi nnasa, na huwafanya watu wakamkasirikia. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Maana ijmali ya hadith, yubayinu sallallahu alayhi wasallam at-tariqa, aelezea njia alladhi yahsulu biha ridha Allah, ambayo humpelekea mwanadamu akapata radhi za watu, wa ridha nnas, na radhi za Allah na radhi za watu, watariqu alladhi, na njia ambayo yahsulu bihi sakhtu Allah, anayoipata uchungu wa Allah, wa sakhtu nnasi, na uchungu wa binadamu. Wadhalika anna nnasa liqusuri ma'rifatihim, kwa kuwa watu kwamba maarifa yao ni madogo, bilawaqibi, kutojua mwisho, wa ghalabati almuathirati alaihim, na wameshindwa au na wingi wa yale mambo yanayokuathiri. Qad tataaradhu raghbatuhum, huenda matakwa yao na raghba zao zisiwe sawa, maa shar'i, au zikagongana, maa shar'ahu Allahu, kutokamana na yale ambayo Allah ameyashar'isha, mimma fihi salahuhum ajilan au ajila, jambo ambalo lina maslaha kwa wao duniani na akhira. Wa huna yatamayaz, na hapo ndipo tunamaizisha na kutofautisha mawqifu almu'min sahihi, msimamo wa mu'min ulio sawa, min mawqifi muzazzi' aliman, na msimamo wa yule ambaye imani yake inatingisika. Falmu'minu yu'thiru ridha Allah ala ridha nnas, mu'min anatanguliza radhi ya Allah juu ya radhi ya watu. Fayastamiru ma'a shar'i llah, aendelea na sheria ya Allah. La ta'khudhuhu fi llahi lawmatu laim, haogopi lawama ya mwenye kulaumu. Fayatawallahu Allahu binasrihi, fayatawallahu Allahu binasrihi, yani Allah subhanahu wa ta'ala akawa yuamnusuru, liannahu qad ittaqa Allah, kwa kuwa yeye amemwogopa Allah. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, yoyote anayemwogopa Allah, Allah humjalia makhraja. Wa muzazia al-iman, ama yule ambaye imani yake inatingisika, yu'thir ridha nnas, huyu anatanguliza radhi za watu ala ridha Allah, juu ya radhi ya Allah. Fayuhaqiqu lahum matlubahum, huwahakikishia huwafanyia lile wanaolitaka. Wa in kana mukhalifan lima shara'ahu Allah, hata ikiwa linaenda kinyume na yale aliyoshar'isha Mwenyezi Mungu. Wa hadha fi lhaqiqa, na hili kwa uhakika, qad khafa an-nasa wa lam yakhaf Allah, ameogopa watu wala hakumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasayanakisu alayhi muraduhu, na atamgeukia, yatakuwa kinyume malengo yake. Fayanqalibu hamiduhu fi nnasi dhamman, kule kutaja badala ya kutaja kwa wema atakuwa anataja kwa ubaya. Walan yaghnu anhu min Allahi shay'a, na wala hawatomnusuru na chochote kwa Allah. Fadharra nafsahu, amejidhuru mwenyewe. Wadharra man arada naf'ahum bimasiyati llah, na akamdhuru yule ambaye alitaka kumnufaisha kwa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.